Okay.
Basi nikamwambia naomba kwanza nimtibu.
Mm.
Akaniambia ruksa, lakini asitoke hapo kwako.
Mnaongevu yeye akiwa hajui.
Ya, yule bwana yule mwananyoka yuko nje, mimi niko ndani.
Sawa.
Basi mimi nikaa nimemaliza pale, nikaa nimetoka nje.
Mm.
Nikaa nimechukua dawa pale, nikafika nikamchanja pale bwana alipoumwa na yule nyoka, nikaa nimetoa ile sumu, nikaa nimemfungia ile dawa pale.
Mhm.
Nikamwambia unaweza ukapumzika.
Ndio.
Basi nikabaki na kijana mwingine. Nikamwambia, kijana, nadhani vitu nilivyokuagiza umeleta?
Okay.
Akaniambia mzee, mpaka dakika hii mimi duka langu la tatu sasa nenda linafilisika.
Mm.
Kila nikija kwako utajiri sipati, mali zangu haziongezeki.
Mm. Mhm.
Nikamwambia masharti unakosea, huwa naona hapa.
Mm.
Nakupa dawa nakwambia ukafanye hivi, wewe ufanye kitu. Nikamwambia dawa mwisho nilikupa ulipofika mvua ilikuwa inanyesha.
Mm.
Na ile dawa ikaguswa na maji.
Okay. Okay.
Na nilikwambia hii dawa hii haitakiwi kuguswa na maji.
Mm.
Na wewe uliruhusu dawa iguswe na maji.
Ehe.
Sasa hapo tutakuwa tunafanya nini? Akaniambia ni kweli mzee, lakini bahati mbaya.
Mm.
Nikamwambia basi kama unaweza kuja kesho, tutahitaji tukatafute matibabu mengine zaidi. Maana tayari kuna dawa unapozikosea na mimi yale maagizo nakuwa nimetoa, wale watu huwa wanarudi kwangu.
Sawa. Eh.
Na huwa wanarudi kwa hasira sana.
Okay. Sawa.
Na mimi huwa sina jinsi kuwarudisha kwako wewe. Kwa hiyo inabidi wakuvae wewe.
Okay.
Akaniambia kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia huna budi ya kuja tuje tukawatulize na tuwatoe kwako ili tuwaagize upya.
Mm. Mwatume upya.
Ya, akaniambia sawa.
Mm.
Basi yule kijana akawa ameondoka. Lakini lengo kubwa yule kijana niliambiwa mpaka afilisike.
Mpaka afilisike.
Mpaka afilisike.
Aha.
Yaani aishiwe kabisa yani.
Sawa. Yeye ameenda anajua anaenda kufanikiwa.
Basi na mimi nilikuwa ya. Basi mimi siku sita nikawa nafanya hivyo.
Mm.
Basi zimepita kama siku tatu.
Mm.
Mke wangu alikuja.
Okay.
Mke wangu alikuja akaniambia, mume wangu,
Mm.
mimi nataka nikwambie kitu.
Mhm.
Nikamwambia unaweza ukaeleza tu.
Mm.
Akaniambia cha kwanza utanisamehe.
Sawa.
Nikamwambia nimeshakusamehe siku nyingi. Akaniambia mimi unaona ni mwanadamu, lakini mimi nusu mwanadamu, nusu jini.
Mm. Mhm.
Na mimi nililelewa kwenye ile kambi ndiko kupeleka siku ile kwenye ile maktaba pale kwenda kusoma.
Ah, okay.
Kama wale watoto ulioona pale, mimi nilitoka pale pale.
Mm. Sawa.
Kwa mume wangu mimi huruma kwangu ipo ndogo sana.
Okay.
Na kingine nataka tu nikusihi.
Mm.
Wewe ni mwanadamu kama mwanadamu na umeamua kuingia huku.
Mm.
Basi jaribu kuwa msiri sana.
Mm.
Maana siku ukiuka maadili ya huku basi wewe umeenda.
Okay.
Na kitu kingine, usilazimishe kuingia tumboni mwa yule nyoka.
Sawa.
Utapotea.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia pale ndipo alipo mkuu wa wakuu. Yaani bingwa wa mabingwa.
Eh.
Yaani ukitaka kupotea lazimisha kuingia tumboni mwa yule nyoka. Umekwisha mume wangu.
Okay.
Nikamwambia mimi nataka na mimi niombe tu niende nikauone ule mji unaosifia ulioko huko.
Mm.
Akaniambia kule kuna waganga waliokufa zamani sana.
Okay.
Makaburi yao huwa yanatafutwa na watu wengine, hasa waganga wa kawaida
Sawa.
huwa wanatafuta.
Mm.
Na nguvu zao huwa zina combine zinarudi kwa mkuu. Kwa hiyo usisubutu.
Mm.
Nikamwambia mke wangu, lakini hata mimi siku nikifa sitaenda huko huko.
Mhm.
Akaniambia usitegemee kama wewe ukifa utaenda huko kwa haraka zaidi.
Mm.
Tena wewe unaweza ukafa ukawa ni mtu wa adhabu muda wote.
Mm.
Kwa sababu wewe unaonekana una roho ya huruma sana. Nikamwambia hapana, mimi nahitaji na mimi nikauone ule mji.
Mhm. Mm.
Yule mwanamke alisita akaniambia usiende tena, usisubutu kwenda.
Okay.
Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Wewe unaweza ukaenda, mimi nimekuelewa.
Mm.
Basi mwanamke alitoka. Baada ya kutoka,
Yeah.
wakati niko nje pale nasagasaga dawa zingine, walikuja wale vijana wale wa siku ile ambao walioenda kukata yule ng'ombe wakakinga ile damu.
Mm. Okay.
Walikuja. Walipokuja Yule mmoja akaniambia, mzee, tangu nimeondoka kwa kweli naona biashara yangu kidogo
Mm.
inaenda vizuri.
Sawa.
Nikamwambia na wewe? Akaniambia hata mimi mzee, mzigo wangu sasa hivi inaenda inarudi tena inatoka kwa wingi.
Mm.
Nikamwambia hata mimi zamani nilifanya hizo biashara. Sasa nikaa namtania yule alikuwa anafanya biashara ya samaki.
Eh, ndio.
Akanicheka. Akaniambia wewe mzee, wewe usha kufanya biashara ya samaki wewe mganga? Nikamwambia ah, huwezi kujua wewe.
Eh.
Basi kuna zawadi alikuwa amezileta pale, wakawa wameniachia.
Mm.
Nikamwambia mnaweza mkaenda, lakini
Mm.
baada ya wiki 2 zijazo
Mm. Mm.
mtahitaji mje na picha.
Utahitaji?
Mje na picha.
Sawa.
Yule mwingine akaniuliza, je, picha za labda za familia au? Nikamwambia zozote zile, ni mradi tu za ndugu wenu wa karibu, hata za mzazi wako.
Mm.
Basi wakaniambia sawa. Wale vijana wakawa wameondoka pale.
Mhm.
Basi mimi niendelea na zile taratibu zangu za pale za kusaga dawa hapa na pale. Mwisho wa siku jua likawa limezama.
Eh. Okay.
Basi nilitoka kwenda matembezi yangu ya kawaida hiyo jioni jioni.
Mhm.
Basi wakati niko kwenye kahawa pale, kuna mvuta bangi mmoja nikawa namsikia anaona pale.
Yeah. Mhm.
Ah, huyu mzee mchawi sana huyu.
Mhm.
Anamwambia wenzake. Maana mimi ulikuwa uweze kunisema niko hapo karibu nisisikie. Yaani uwezo nilikuwa nao.
Eh.
Taarifa inanifikia kabisa kwamba yule anakusema. Basi nilimsikiliza yule bwana pale wakati ananong'ona pale.
Mm.
Basi kwa sababu nilikuwa namfahamu na makazi anayokaa, nikasema basi haina shida, adhabu yake ipo.
Ndio.
Basi mimi nilikaa pale kwenye kile kijiwe cha kahawa mpaka mida saa 3.
Mm.
Sikutoka pale, nikaa na hasira na ule bwana.
Sawa.
Basi wakati natoka narudi kwangu, nilipofika mbele, basi mzee nilijigeuza nikaa nimeondoka katika zile nguvu zangu.
Mm. Okay.
Basi nilifika nikasimama nyumbani kule bwana pale. Akaa yuko nje pale, bado anafutafuta misigara yake.
Mm.
Nikamwangalia kwa hasira.
Mm.
Basi kitu cha kwanza nilichokifanya, nikaa nimekanyaga mguu wangu chini, kishindo kilisikika nyuma yake.
Okay.
Akashtuka.
Mm.
Akageuka, hakuona kitu.
Mm.
Akarudi akakaa. Pale kulikuwa kuna vyombo pale, nikaa nimegusa vile vyombo vikawa vimedondoka.
Ndio.
Basi aligeuka akatoa matusi yake ajabu ajabu pale.
Mhm.
Ah, wewe nani bana? Mbona kama unanisumbua sumbua?
Okay.
Kama una shida mimi usijitokeze.
Mm.
Basi ile kitendo cha kusema kama una shida mimi ujitokeze mzee, basi pale pale mimi nilijitokeza mbele yake hivi. Sikupoteza muda mzee.
Eh.
Nikamzabua kibao cha kwanza, nikamwongeza na cha pili.
Okay.
Basi nikajua shughuli yake imeisha.
Mm.
Nimeondoka. Kuna kitu nataka nikwambie hapo.
Sawa.
Usiombe ukapigwa na mchawi.
Nini kitatokea?
Lazima uparalyze
Ah,
maisha yako yote.
akikupiga katika mazingira ya kiuchawi.
Ya.
Okay.
Lazima uparalyze.
Okay, okay.
Huwa ni kitu unachoachiwa, usiweze kuzungumza kwa mtu yoyote yule.
Ah.
Na watatafuta waganga na waganga,
Mm.
labda wakurudishe kwa yeye alichokifanya kile kitendo.
Okay.
Basi nikawa nimetoweka.
Mm.
Basi nikajua shughuli yake imeisha. Kweli yule kijana walimtembeza sana kwa kumtafutia matibabu.
Eh.
Na kila mganga alikuwa akimfikisha alikuwa anamkataa.
Kwa nini anamkataa?
Wakiangalia kipigo alichopewa na wakiangalia dawa zilizotumika kumpiga, wengi waliona tiba yake hawawezi.
Eh. Mm.
Na hata kama wakiweza mpaka uje uniombe mimi.
Ah.
Kama awali nilivyokuambia, wachawi huwa wanaombana.
Sawa.
Na mganga huwa anaenda kuomba kwa mganga mwenzake au kwa mchawi.
Okay.
Na hata wachawi huwa wanakuja kuomba kwa mganga. Bwana mzee, mzee tuachie mtu wetu huyo.
Wachawi pia? Eh.
Lakini mganga huwa anakataa.
Okay.
Na kama unakumbuka pale awali nilikwambia kabisa kwamba nendeni mkamloge fulani.
Ah.
Wachawi watakuja kama vile kuniomba mimi, lakini mimi nitawakatalia, nitamwambia acheni nitangaze jina.
Mpate kwanza jina.
Ya, kwa hiyo utamtibu ule mtu atapona, itaonekana mganga fulani ni tishio.
Sawa. Mm.
Basi
Okay.
yule kijana alisumbuka sana.
Mm.
Mpaka yule mzee babake Mariamu alikuja kwangu mimi.
Mhm.
Akanambia nimeiona shughuli yako.
Ndio.
Umemtia adabu yule mjinga alikuwa msema sema ovyo yule. Nikamwambia ni kweli. Siku nimekaa kwenye kawa bwana, yule kijana alinanga ovyo ovyo sana.
Ah.
Akanambia lakini sasa mbona mimi siku nimemuuma yule tu kachukia?
Mm.
Nikamwambia mimi nilichukia kwa sababu umetoka kufanya zoruba kule umerudi tena kufanya zoruba huku.
Ndio.
Akanambia hapana, sikuwa mimi, alikuwa ni binti yangu.
Okay.
Maana binti yangu anapotakiwa kurudi kule ndiko mtoa, atakuwa aende na vitu vingi sana.
Mm.
Na hasa damu ya watu wawe nao ya kutosha.
Okay.
Na watu waliowaua watakuwa nao wengi sana.
Mm.
Nikamwambia lakini hiyo kuua sipo siku italipa.
Mhm.
Akanambia kwani wewe tangu umeua umeshawahi kufuatwa na mzimu? Au umeshawahi kuota ndoto yoyote?
Mhm.
Nikamwambia hapana. Nikamwambia lakini huwa naweweseka nikiwa nimelala.
Sawa. Mm. Unaweweseka.
Ya, unakuwa kama vile unaota ndoto fulani hivi za kutisha.
Eh. Okay.
Babake Mariam akaniambia ukiona hiyo dalili basi jua kuna mtu ulimdhulumu nafsi yake pasipokuwa na hatia yoyote ile.
Mm. Sawa.
Nikamwambia na watu wanaota kawaida. Akanambia hata wao kuna kitu unakuta wamefanya na kinamuumiza masaa 24 kichwani mwake.
Mm. Okay.
Nikamwambia je, na mtu anayeota ndoto za kawaida tu, labda mtu alikuwa kanisani ameota ndoto za kanisani kanisani huku inakuweje?
Mm.
Akanambia mambo sio kuzungumzia hapa, kumbuka sisi au masuala huwa yaruhusu. Kumbuka wale watu tunavita nao sana.
Sawa.
Nikamwambia basi nilikuwa nazungumza tu. Akanambia lakini wewe kijana una masihala sana,
Mm.
na usipoangalia utakuja kuangamia.
Mm. Okay.
Nikamwambia mzee, mimi nilikuwa natania tu.
Mm.
Basi
Ndio.
tuliendelea tukapiga piga pale zogo. Akanambia bwana, kesho tunaondoka na Mariamu,
Mhm.
tunaenda kuzimu kwa mama,
Okay.
kuna maagizo anaenda kupewa, lakini nilihitaji unisindikize.
Mm.
Nikamwambia haitawezekana, maana mimi kuna vijana niliwaahidi waje, kuna shughuli tutakao tukaifanye.
Mm. Mhm.
Akanambia sawa,
Ndio.
yakamuondoka.
Eh.
Basi wakati tuko kule, kuna sehemu palikuwa panaitwa makaburi saba.
Makaburi saba.
Ya.
Okay.
Kuna vijana walikuwa wanatoka huko.
Eh.
Na hayo makaburi saba, kuna kaburi moja nasikia ni mtu alizikwa zamani sana.
Mm.
Na nilikuwa na shida sana ya kwenda kupata mchango wa kwenye kaburi la huyo mtu. Lakini unaambiwa kila watu walipokuwa wakienda pale,
Mm.
ile kaburi lilikuwa linapotea.
Wakifika kwenye ile kaburi.
Ya. Basi mimi nilikaa siku hiyo usiku nikajipanga vizuri.
Mm.
Basi wale vijana walipofika nikamwambia mtwendeni.
Mm.
Tukawa tumeenda.
Mhm.
Tulipofika pale wale vijana wakaniambia umeona kaburi limepotea lile.
Mm. Okay.
Lakini mimi nilikuwa nikiliona.
Sawa.
Basi na mimi nikamwambia ni kweli limepotea.
Mm.
Tunaweza tukarudi.
Okay.
Lakini mimi niliona kwamba lile kaburi liko pale.
Wewe ulivyoona.
Ya.
Sawa.
Basi mzee nikamwambia twendeni.
Mm.
Lakini wakati tunaenda mimi nilijigawa mara mbili.
Mara mbili.
Ya. Wale vijana waliona kabisa wameondoka na mimi.
Eh.
Lakini kumbe mimi waliniacha pale pale.
Ah. Okay.
Basi mzee mimi nilibaki pale kwenye ile kaburi.
Kwa hiyo kule kilienda kama kimvuli fulani.
Ilienda kama kimvuli yae.
Mhm.
Basi cha kwanza niliambia ile kaburi, sikuja kishari.
Mm.
Kuna vitu nataka kujua.
Ah, kwa hiyo ulivyofika pale ni ukaanza kama kuomba kwenye hilo nani hilo.
Ya. Kwenye ile kaburi.
Okay.
Nikamwambia sikuja kishari. Kuna vitu nataka nijue kutoka kwako.
Mhm. Mm.
Basi pale pale kwenye ile kaburi ulifuka moshi.
Mm. Okay.
Fuka moshi, wakati ule moshi unafuka kuja juu na akanatoka mtu ndani yake.
Mm. Eh. Kwenye hilo kaburi.
Ya.
Okay.
Toka mtu mle.
Mm. Huyo mtu alikuwa na mazingira gani na muonekano wake uko vipi?
Bwana. Huyo mtu bwana, katika kumtazama baada ya kutoka kule ndani, huu upande mmoja ulikuwa umeoza kabisa yani.
Mm. Mm. Okay.
Yaani ni mifupa tu inakuwa inaonekana.
Mm.
Alafu upande mwingine ni mzee, yani ni nyama za mwanadamu, lakini ni mtu aliyezeeka kabisa.
Mtu mzima sana.
Mtu mzima sana.
Mm.
Basi akasimama pale juu. Mimi sikuweza kuhofia, maana ni kitu cha kawaida na mambo ambayo nimeshayaona muda mrefu, na nilitaka nijue tu.
Okay. Mm.
Basi
Mm.
nikamsalimia kwanza pale, aliitikia. Baadaye yule mzee akawa amekaa.
Mm. Mhm.
Kwa wewe ukitazama kwa kawaida huwezi kuona alichokikalia, unaweza kadhania labda mtu kaelea, kumbe kakaa.
Eh.
Tena akaandika na nne kabisa.
Mhm.
Basi mimi nilipiga magoti nikamwambia kuna vitu nataka kujua.
Eh. Mm.
Akaniambia vitu gani?
Mhm.
Nikamwambia nadhani maajabu yanayotokea kwenye hili kaburi, wewe ni mmoja ya wale waliotoka kule tumboni kwa ule nyoka,
Mm. Mhm.
au kaburi lako linaweza likawa liko kule, ndio maana hili linasumbua watu huku.
Ndio.
Baada ya kuzungumza hivyo, ule upande mmoja ule mzee ule ambao ulikuwa na mifupa,
Mm. Mm. Eh.
ule mkono mmoja ule ulitoka,
Okay.
ulinyofoka pale ta.
Mm.
Basi ukasogea karibu yangu pale ndipo kuwa mimi,
Mm. Pako ulipokuwa karibu.
yani pale ndipo kuwa.
Mm.
Ukafika kwanza ukaanza kunikagua.
Aha.
Ulinikagua sana ule mkono, ila mimi nikaa nimetulia na yani kama vile unipapasa unaangalia niko vipi.
Ni kama unakupapasa yani.
Basi mwisho wa siku ulirudi pale mahali pake kule mzee pale.
Mm.
Basi alitoa ishara ya kwamba nisipige magoti.
Mm.
Nikasimama.
Mhm.
Akatoa ishara ya kunionyesha kwamba nikae. Nikaenda nikaketi pale juu ya ile kaburi.
Mm. Ndio.
Tukawa tumekaa tazamana mimi na yeye.
Mm.
Akanambia,
Mm.
umekuja kujua kwa nini mimi ninasumbua watu na kaburi langu huwa watu kija kuchukua labda michanga linapotea.
Ndio.
Nikanambia mimi ni mmoja kati ya wale wahenga,
Okay.
na hata kuzikwa hapa mimi nilizikwa kimakosa.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Akanambia vijana wangu wakati mimi nafariki niliwaambia kabisa nisizikwe hapa,
Mm. Mm.
wanipeleke katika makaburi ya watu wengine walikolala, lakini wao walilazimisha.
Okay.
Nikamwambia lakini pamoja na hayo
Mm. Ah.
inawezekana vipi wewe kuwa kaburi lako watu wakihitaji mchanga unapotea,
Ndio.
na alikuwa kwamba wewe umeshaenda tayari ni mhenga, na kaburi lako linatakiwa litumike kwa watu wengine kama sisi ambao tunahitaji tiba kupitia kaburi lako.
Mm. Mhm.
Akanambia mimi ni mti mkavu, kama huwezi kunichimba dawa.
Okay. Sawa.
Basi alipozungumza neno kama lile, mimi nikaa nimeshamuelewa.
Mm.
Nilisimama pale nilipokuwa nimekaa, nikampa heshima yake, basi nikageuka kwamba niondoke.
Mm. Mm. Sawa.
Basi akati napiga hatua ya kwanza ya pili,
Eh.
yule bwana
Mm.
alitoa ishara kama ya kwamba nisimame.
Ah.
Nilisimama.
Okay.
Baadaye nikageuka.
Ndio.
Akanambia, leo umejisahau na sasa unaenda.
Mm.
Siku usipojisahau, ukija upo wewe kama wewe,
Mhm. Eh.
utakuja nitakwambia.
Okay.
Ule msemo mimi niliuelewa.
Sawa.
Na maana alikuwa anamaanisha mimi nilijigawa.
Ah.
Wale wakaondoka
Mm.
na kile kimvuli changu kingine, mimi nikawa nimebaki pale.
Mm.
Kwa hiyo nahitaji nije niko kamili.
Okay.
Nikamwambia basi sawa. Nikawa nimeondoka.
Mhm.
Lakini wakati natembea, yule mzee alikuwa akiniangalia sana hatua zangu nilizokuwa nikitembea.
Mm. Anakutazama.
Alinitazama sana.
Mm.
Na kuna kitu aliashiria kama vile kakiona kwangu.
Mm.
Basi alisimama pale alipokuwa,
Mhm. Ndio.
akaenda kwenye ule unyayo wangu mmoja pale nilipokuwa nikikanyaga pale.
Mm.
Alipofika pale alichora alama ya ile pete.
Alama ile pete.
Ya.
Sawa.
Lakini wakati anachora mimi kulikuwa nasikia maumivu sana. Yaani kama vile alikuwa ananichoma hivi.
Okay.
Niliweza kuvumilia ili nione mwisho anachora nini.
Mm. Ndio.
Basi nimetoweka pale kwa wale vijana.
Mhm.
Kweli nilikuta bado wako njiani. Basi nikaenda nikaingia pale kwenye kile kimvuli ambacho nilikuwa nimewachia kingine.
Okay. Mm.
Basi na safari imeendelea.
Okay.
Basi ndipo nikawasemesha, wakasema lakini mzee, mbona tumekuja muda mrefu sana, ulikuwa kimya tu. Nikamwambia kuna muda mwingine hapo kwa wanatembea na nyie huwa kuna vitu wanapambana navyo.
Mm. Okay.
Nyinyi hamwezi kuviona kwa mazingira ya kawaida.
Sawa.
Akaniambia sasa mzee, ile kaburi tunafanyeje? Na ulisema tiba ya kwangu mimi inatakiwa twende kwenye kaburi.
Mm.
Nikamwambia tutatafuta kaburi lingine.
Mhm.
Basi
Mm.
yule kijana nikamwambia unaweza kutafuta kaburi lingine.
Mm.
Utachukua dawa hii utaenda kwenye ile kaburi pale, utafika utaogea pale.
Mhm.
Ukiwa umeweza kuoga pale, chukua ule mchanga pale ambao umeshalowana, niletee.
Mm.
Basi yule kijana akaondoka. Maana mimi shida yangu yule kijana niliambiwa ni mfilisi.
Mm. Umfilisi.
Ya kweli akaenda kule kwenye ile kaburi, lakini ile kaburi mimi nilikuwa nishatengeneza mazingira mengine kabisa.
Mm.
Alipofika pale kweli alivua nguo akapanda juu ya ile kaburi kwamba aoge.
Okay.
Unaona ile alipoanza kujimwagia tu maji hivi mzee, basi ile kaburi ilikuwa kama vile huko nyuma linatitia.
Sawa. Linatitia.
Ya, linazama yeye.
Linazama. Mm.
Bado yule kijana alikimbia. Mimi ndio kwa pembeni nikimtazama kinachokuwa kinaendelea.
Mhm. Eh.
Baadaye nimwamrishe yule mtu
Mm.
mkimbize.
Mhm.
Basi kijana alikimbizwa sana pale.
Mm.
Kimbia akitimka kuja kule nyumbani.
Okay.
Basi akati anakimbia anakaribia pale nyumbani, akaniona mimi nimesimama uwanjani pale.
Mm. Eh.
Aka, mzee nisaidie. Nisaidie. Nikamwambia nini?
Mm.
Nimeenda kuoga kwenye ile kaburi kama ulivyoniagiza mzee.
Mm.
Lakini cha ajabu ile maiti mle ile shimo likaanza kutitia tena, ile maiti imetoka mle ikaanza kunikimbiza.
Mm.
Nikamwambia utakuwa na shida bado.
Mhm.
Nikamwambia utakuwa na shida bado.
Mm.
Akaniambia kwa nifanyeje? Nikamwambia sasa cha kufanya unatakiwa ulete ng'ombe wawili. Akaniambia ng'ombe wawili.
Alete? Eh.
Akaniambia mzee, ng'ombe nitawatoa wapi kwa sasa hivi? Labda nilete pesa ya yenye thamani hizo ng'ombe.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia na picha. Akaniambia picha mzee nimekuja nazo. Basi akatoa zile picha akanipa pale.
Mm.
Ilikuwa picha ya mke wake na katoto na wazazi wake na wadogo zake wawili.
Mm.
Nikamwambia basi unaweza ukaenda.
Mhm.
Basi wakati nazitazama zile picha, huwezi kuamini mzee, pale pale Mariamu alifika.
Ah.
Akawa ameninyakua zile picha. Nikamwambia Mariamu, inawezekana vipi?
Mm.
Hebu rudishia hizo picha. Mariamu alinicheka akaniambia, wewe ni mwanadamu lakini una huruma sana.
Mm.
Hiki kiumbe kimoja umeshakihurumia na hiki ndio tunakihitaji. Nikamwambia Mariamu, lakini huyo ni mtoto. Akanambia uhitaji kuwa na huruma wakati mwingine.
Mhm.
Kama umeweza kuwatoa wakubwa basi hata hiki.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, nitafanya hivyo.
Ndio.
Maana nguvu ya Mariamu naijua, nishakutana nayo.
Okay.
Sikutaka kumbishia lolote lile.
Mm.
Basi Mariamu tukawa tumekaa pale, nikamwambia Mariamu, kwanza niambie, hivi mbona kipindi kile ulinifanya michezo ya ajabu ajabu sana, mara umeokoka, mara nini mara nini. Mariamu akaniambia mimi sio wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Na kule niliko mimi nachukua mavuno mengi sana kuliko hata nyinyi.
Mm. Mhm.
Mzee, waganga huwa tunatimiza tu, lakini wanadamu huwa wanaishi na majini muda wote, wakati wote mko nayo, muda wote, na anafanya vitu vya ajabu sana mzee.
Ah. Ah, okay. Mm.
Hasa makanisani humu.
Ndio.
Ni balaa tupu.
Nikuulize kitu hapo.
Yeah.
Nakurudisha nyuma kidogo. Wakati umefika kwenye kaburi pale.
Ndio, ndio.
Sawa.
Sijui umeenda kwenye ile kaburi ukaanza kuongea pale mpaka kuna yule mtu akatoka pale.
Ndio.
Kile kilichotoka pale ina maana ilikuwa ni mzimu wa yule mtu ambaye ndo alizikwaga pale au ni nini?
Ya. Yule mzee ulikuja ni mzimu wake.
Mm.
Na ule mzimu unaishi ndani ya tumbo ya ile nyoka.
Mm. Okay.
Na mara nyingi huwa kinachotoka kule, kama ulikuwa ni mganga ulitoka kule, basi kaburi lako huwa linalindwa masaa 24.
Mm. Linalindwa.
Ya.
Mhm.
Kwa hiyo huwa alihitaji kufanya kitu chochote kile.
Linalindwa na majini au nini? Na mizimu.
Ya. Ya, kuna mizimu inakuwa inalinda pale. Na hata yeye mwenyewe mzimu wake huwa unakuja pale, unakuwa unalinda masaa 24.
Ah.
Kwa hiyo kama wewe unakuja una shida hata ya kuchukua mchanga wa pale kwa nia mbaya, uwezi.
Mm.
Ila ukija kwa nia nzuri tu, labda unataka ukae pale, unaweza ukakaa.
Okay. Mm.
Au kutazama, ukatazama makaburi yale, unaona makaburi yale. Na mara nyingi mwanadamu wa kawaida ambao hana shida na kwenye kaburi huwa anaogopa.
Mm. Sawa.
Hata wewe nadhani ukitembea ukiona makaburi lazima huo kuna kitu huwa unahisi.
Mm. Ehe.
Ndio huwa inakuwa hivyo.
Ah, sawa.
Basi Mariamu nikamuuliza, Mariamu akanambia, wewe hapo ulipo unatazamwa na vitu vingi sana.
Mm. Okay.
Tena sana.
Mm.
Usipojichunga utaangamia.
Mm.
Ni bora uwe hatari zaidi, uwalizishe hawa.
Mhm.
Nikamwambia Mariamu, mbona mimi kama kazi yenu naifanya vizuri sana, na kama hata kuwatajirisha watu nawatajirisha sana, watu aina mbalimbali wanaofahamika ndani ya Kongo wanakuja hapa na watajirisha, wasanii wanakuja wanataka nyota na wapa,
Mhm. Yeah. Sawa. Mm. Mhm. Mhm.
Kama damu naleta makafara natoa, nini shida?
Mm. Ndio.
Akanambia wewe umezunguka kwa muda mrefu sana na tamaa zako ndio zilikuingiza huku, na haya ndio malipo ya tamaa zako.
Mm.
Na ndio maana hata mama alipokuachia alisema atakuangalia muda wote
Mm.
ili uendelee kulipa,
Okay.
na unalipa kwa wale walio na tamaa kama wewe.
Ndio.
Nikamwambia na maana kwamba wanaokuja wote kuchukua utajiri kufanya hivi ni tamaa hizo? Akaniambia ndio.
Mm.
Kwani akisema akae shambani alime tu kawaida hawezi kupata chakula?
Okay.
Nikamwambia ndio atapata chakula, chakula mwezi kimeisha. Akaniambia atakuwa alime tena, lakini kwa sababu tamaa zinapomuingia inabidi afanye hivi.
Sawa.
Nikamwambia kwa hiyo sasa tunafanya nini Mariamu?
Mm.
Na hizo picha ndio mama kuzichukua. Mariamu akaniambia hizi picha nitakupa siku atakapokuja yule kijana, na hiyo shughuli nitaifanya mimi.
Mhm.
Nikamwambia Mariamu usiniingilie kwenye majukumu yangu. Mariamu akaniambia tutoke leo, tuna kazi ya kwenda kufanya. Nikamwambia sawa.
Ndio. Mm.
Basi ilipofika usiku tukawa tumeondoka, tumeenda kwenye kaburi la mamake kule na Mariamu.
Mamake na nani? Sawa.
Tulipofika kule mzee, basi Mariamu aliwaita wale wote waliokuwa wamekufa pale, wote waliokuwa wamelala na makaburi, wote walitoka makaburini mzee.
Mm. Okay.
Wote walikuja wakasimama juu ya makaburi na wakimsujudia Mariamu.
Mm.
Nilimwangalia Mariamu nikasema kwamba Mariamu ni binti mmoja mbaya sana.
Mhm.
Mariamu alijua anachojiuliza, akanambia, wewe mwanamme, mimi sio yule wa zamani.
Mm.
Mimi ni Mariamu mwingine kabisa.
Okay.
Tena mwingine kabisa.
Mm.
Hata kipindi kile niko na wewe ni kwa sababu tu nilikuwa namsaidia yule jini alikuwa anakutaka, lakini mimi ningekuamulia wewe ilikuwa ni siku moja tu.
Mm. Mm. Okay.
Nikamwambia Mariamu, basi endelea hicho unachokifanya nione mwisho wake nini. Akaniambia sio niendelee, hawa watu unatakiwa uwape amri na utaongoza nao.
Ndio. Mm.
Basi mzee Mariamu alinisaidia watu kama 100.
Watu kama 100.
Ya. Na akawajaza nguvu pale pale.
Mhm. Okay.
Akanambia kila mmoja huyu, kila unaondoka naye hakikisha amekuja na damu.
Mm. Ah.
Nikamwambia sasa Mariamu, hizi damu hao watumia kwa mtawatoa wapi kwa wakati huu?
Mm.
Mariamu akanambia tumia akili zako zote, hakikisha hao watu wamekuja na damu.
Mhm.
Yaani wanapokuja kulala hapa wamefika na hizo damu.
Mm. Sawa.
Basi mzee, mimi niondoka na wale watu pale.
Mm.
Nifika na paka pale kilingeni kwangu, na mimi nikawajaza nguvu zingine, nikawapa na mavazi mengine, wakaonekana kama watu binadamu wa kawaida kabisa.
Be.
Yani ukitembea na yani ukikutana naye barabarani unajua huyu ni mtu tu.
Ni mtu tu. Mm.
Basi mimi niliwagawa sehemu mbalimbali, nikamwambia bana, kila mmoja aende anakujua, Ili mradi tu aweze kuja na chochote kile.
Mm. Okay.
Nadhani tunahitaji damu.
Mm.
Basi waliondoka wakwenda disco ndio hivyo, wakwenda wapi kwenye watu wanakufanya ukahaba ndio hivyo.
Eh.
Yaani wewe ili mradi umkute tu yule mtu ambaye na imani yake iko haba,
Ah. Hana nguvu yoyote ndani.
hana nguvu yoyote ile.
Mm.
Na siku zote nikwambie kitu,
Ndio.
unaweza kukuta labda kahaba ameondoka na mtu afu naambiwa kesho asubuhi ameamka amefariki.
Mm. Mm.
Basi hiyo imani yake huwe inamponza ule mtu.
Mm. Ah. Anakuwa hayuko vizuri.
Ya yuko vizuri. Kwa hiyo akienda kule yule bwana umeshamwagiza wewe bwana ni mtu wa kumuua na kuchukua damu yake, basi ndio inavyokuwa.
Ah. Ah, sawa.
Basi mzee,
Mhm.
wale jamaa waliondoka, walitawanyika.
Mm.
Huwezi amini, ndani ya masaa mawili
Ndio. Mhm.
wale mabwana walirudi.
Walirudi.
Ya,
Okay.
walirudi na kila mmoja alikuwa na damu. Lakini sasa
Mm.
nyuma yao wale waliouawa wale wote, zile nafsi zao ziko zinalalamika, zinatafuta pa kwenda kukaa.
Mm. Mm.